Rais Dr. John Pombe Magufuli amemuapisha Balozi John William Kijazi kuwa katibu mkuu kiongozi katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Kisa Mwaipiana ni mwandishi wetu aliyeshuhudia tukio hilo.
Mimi John William Herbert Kijazi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mhandisi John Kijazi anakuwa katibu mkuu kiongozi mpya baada aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue kuondolewa katika nafasi hiyo na Rais John Magufuli, huku akisubiri kupangiwa nafasi nyingine. Hafla hiyo ya uapisho ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali waandamizi wa serikali wakiwemo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mhandisi John Kijazi kabla ya kukabidhiwa wadhifa huo alikuwa balozi wa Tanzania nchini India akitokea Wizara ya Ujenzi ambako alikuwa katibu mkuu wa wizara hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuapishwa, Mhandisi John Kijazi amesema amejipanga kikamilifu kuwatumikia Watanzania katika kuwaletea maendeleo, huku akisisitiza uboreshaji katika njia za ukusanyaji mapato. Aidha, katibu kiongozi huyo amewataka watendaji wote wa serikali kuungana katika mapambano dhidi ya rushwa, ambapo pia amesisitiza uadilifu na uwajibikaji.
Kuna swala la kupambana au kupiga vita rushwa ndani ya vyombo vyetu vya serikali, ndani ya wizara zetu, ndani ya idara zetu. Hilo ni kipaumbele kikubwa Mheshimiwa Rais ameshatoa. Kwa hiyo ni jukumu langu pia kumsaidia kufuatilia kwamba utumishi unakuwa ni utumishi uliotukuka, utumishi wenye tija na utumishi ambao una nidhamu, kwa sababu haya yakifanyika masuala ya rushwa hayatakuwepo.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Waziri